Hii leo Best TV tunaiangaza historia ya aliyekuwa waziri mkuu wa nchi ya Tanzania mara tatu katika uongozi wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na mtu huyu ilipangwa awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kustaafu kutokana na mambo mengi ambayo aliweza kuyafanya katika nchi ya Tanzania. Alikuwa ni miongoni mwa mtu ambaye alihusika vilivyo katika vita dhidi ya Uganda, ambapo alikuwa bega kwa bega na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na yeye ndiye aliweza kutoa amri ya vijana wote waweze kujiunga na jeshi na kupewa mafunzo kwa ajili ya vita. Moringe Sokoine, mtu ambaye alitarajiwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini mwisho wake ulikuwa ni mbaya kweli kweli. Kifo chake kilikuwa ni cha kusikitisha, cha ghafla, ambacho kiliweza kumshangaza rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi hiko, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na watu wengi wanadai ya kwamba mtu huyu aliweza kuuliwa ili asiwe rais wa Tanzania. Hizo ni nadharia ambazo watu wengi walikuwa wakisema. Sasa tunakwenda kuchimba kwa kina historia ya Moringe Sokoine. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Moringe Sokoine, jina lake kamili anaitwa Edward Moringe Sokoine. Alizaliwa mnamo tarehe 1 Agosti ya mwaka wa 1938. Alizaliwa pale katika wilaya ya Monduli jijini Arusha. Kuanzia mnamo mwaka wa 1948 hadi mwaka wa 1958 alipata elimu yake ya msingi na ya sekondari, na kufikia mnamo mwaka wa 1961 alijiunga na Tanganyika African National Union almaarufu TANU, na mwaka 62 aliamua kwenda nchini Ujerumani kuchukua elimu ya utawala katika jamhuri kuanzia 62 hadi mwaka wa 1963, na kisha Moringe Sokoine akaweza kurejea nchini Tanzania. Aliporejea nchini Tanzania aliweza kupata shavu la kuwa afisa mtendaji wa wilaya ya Masai, na kisha akaweza kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Masai jijini Arusha. Baada ya kuwa mbunge, Moringe Sokoine alipata teuzi kutoka kwa Rais Nyerere na kuwa naibu waziri wa mawasiliano, uchukuzi na kazi. Hiyo ndiyo ilikuwa ni teuzi yake ya kwanza mwaka wa 1967. Kufikia mwaka wa 1970, baada ya Rais Nyerere kupenda utendaji kazi wake Moringe Sokoine akampandisha cheo Moringe Sokoine na kuwa waziri mkuu wa Tanzania, lakini aliweza kudumu katika waziri mkuu kwa mwaka mmoja na miezi, kwa sababu mwaka wa 1972 alibadilishwa cheo na kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kitaifa la Tanzania. Lakini kufikia uchaguzi wa mwaka wa 1975, Moringe Sokoine aligombea tena pale Arusha na akaweza kupita. Hivyo aliweza kukaa miaka miwili bila kuwa na teuzi ya aina yoyote ile. Kumbe hayati Rais Nyerere alikuwa akimsoma akili ya Moringe Sokoine, na kisha mwaka 77 akapewa cheo cha mjumbe wa halmashauri kuu ya chama tawala ambacho kilikuwa ni CCM. Kwa kipindi hiko kilikuwa kimeshabadilishwa kutoka katika TANU, hapo alipokuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya chama tawala, na tena Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akamuongeza cheo kingine cha waziri mkuu wa Tanzania. Kwa hivyo akawa waziri mkuu wa Tanzania kwa mara ya pili. Hayati Rais Nyerere alikuwa akiyafanya hayo kwa sababu alipendezwa sana na utendaji kazi wake Moringe Sokoine, akaanza kumwandaa aje kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya yeye kustaafu. Kufuatia kuzuka kwa vita ya Uganda na Tanzania mwaka wa 1978, Waziri Mkuu Moringe Sokoine akawaamuru wakuu wa mikoa nchi nzima kusimamia rasilimali zote za kijeshi na kiraia kwa ajili ya vita hiyo. Ndipo hapo watu mbalimbali, vijana mbalimbali walifanyishwa mazoezi kwa ajili ya vita ya Uganda dhidi ya Tanzania. Ilikuwa ni kauli yake Moringe Sokoine akiweza kusaidiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kipindi hiko hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hakika vita hiyo Tanzania iliweza kushinda, na mtu ambaye aliweza kujitoa kwa 100% ukiachana na rais ni Moringe Sokoine. Baada ya vita hiyo kuweza kumalizika, Moringe Sokoine, Rais Nyerere pamoja na wakuu wengine wa serikali walikwenda kutembelea makaburi ya wanajeshi walioweza kupoteza maisha vitani ili kuweza kutoa heshima zao za mwisho pale wilayani Muleba.
Mkoani Kagera. Ilikuwa ni mnamo tarehe 26 Julai ya mwaka wa 1979 na kufikia mnamo mwaka wa 1980, baada ya vita kumalizika vizuri kweli kweli, kulikuwa kuna gasigasi ya aina yoyote. Hapo ndipo wakagundua ya kwamba Tanzania tayari imeingia katika mdororo wa kiuchumi, kwa sababu muda mwingi walikuwa wakipigana vita kuliko kufanya maendeleo. Na hapo ndipo waziri mkuu wa kipindi hiko Moringe Sokoine akaongea na Rais hayati Julius Kambarage Nyerere ya kwamba anaomba kustaafu waziri mkuu apumzike kwa sababu amechoka sana. Hapo ndipo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akamruhusu apumzike. Kwa hivyo mnamo mwaka wa 1980 aliweza kujiuzuru waziri mkuu, na baadaye Rais Nyerere aliweza kutangaza ya kwamba yeye ataweza kustaafu rais mnamo mwaka wa 1985, lakini tageti zake zilikuwa ni kwa Moringe Sokoine aweze kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tayari ameshakwisha kustaafu. Ilipofika mwaka wa 1983, miaka mitatu baada ya Moringe Sokoine kustaafu waziri mkuu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akaamua kumrejesha tena na kuwa waziri mkuu. Hapo watu wengi waliweza kushangaa nini hasa ambacho kinaendelea kati ya Rais Nyerere na Moringe Sokoine, na Moringe aliweza kurudi na kuwa waziri mkuu wa nchi ya Tanzania. Ikumbukwe kwamba hapo Mwalimu Julius alikuwa tayari ameandaa mipango Sokoine aje kuwa rais wa Tanzania, lakini aliweza kudumu katika waziri mkuu kwa mwaka mmoja tu, ndipo kifo chake cha utata kilipoweza kumtokea, na watu wengi walishangaa kwa sababu alikufa mnamo mwaka wa 1984. Sasa twende tuweze kuangaza kifo cha Moringe Sokoine kilitokeaje. Moringe Sokoine aliweza kupata ajali mnamo tarehe 12 Aprili ya mwaka wa 1984 pale Morogoro akiwa anaelekea jijini Dar es Salaam. Na katika ajali ile msaidizi wake aliweza kuumia vikali kweli kweli, huku dereva ambaye alikuwa akimwendesha aliweza kuvunjika miguu yote miwili, lakini yeye Moringe Sokoine aliweza kupoteza maisha wakati huo akiwa na umri wa miaka 45. Kifo hiko kiliweza kumsikitisha sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kipindi hiko hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kuamuru mwili wa Sokoine uweze kupelekwa Ikulu jijini Dar es Salaam. Na hapo mwili ulipofika ulifanyiwa sala zote, ukafanyiwa mazishi yote ya kiserikali, kisha ukarudishwa Arusha na akaweza kuzikwa. Lakini kulikuwa kuna swali la kujiuliza. Rais Nyerere alitangaza kustaafu mwaka 85 na akamrejesha Sokoine katika waziri mkuu mwaka 83 na akauliwa mwaka 84, ukiwa umesalia mwaka mmoja Rais Nyerere astaafu kuwa rais na hapo Sokoine awe rais. Sasa zipo nadharia za watu ambazo zinaeleza kuwa ilikuwa ni njama za watu kuweza kumuua Moringe Sokoine kwa sababu mafisadi walikuwa wengi serikalini na alikuwa anawatambua, hivyo angekuwa rais pengine angewadhibu. Hiyo ni moja kati ya nadharia ambayo iliweza kuzuka baada ya kifo. Nadharia nyingine ilisema ya kwamba Sokoine aliweza kuandaliwa kifo kabla ya, kwa sababu walitambua barabara ambayo wanapitia. Hivyo kama ambavyo unafahamu, viongozi wakiwa wanapita basi huwa wanasafisha kabisa barabara, alafu ndiyo kiongozi anapita. Inawezekanaje gari litoke kusikojulikana liende likagonge moja kwa moja katika gari ambalo alikuwa amepanda Moringe Sokoine na kuweza kupoteza maisha? Ulionekana kabisa ni mchezo ambao umeandaliwa, lakini na siku zake pia zilikuwa zimefika. Hiyo ndio historia fupi ya Moringe Sokoine na ndoto zake za kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zikafia hapo. Mtazamaji, niandikie mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.